Ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imetembelea miradi mbalimbali inayotumia fedha za serikali na kutoridhishwa na namna ambavyo imetekelezwa, hasa kwa miradi hiyo kutolingana na thamani ya fedha iliyotumika.
Wajumbe hao wa kamati ya miundombinu waliotembelea mradi mkubwa wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe ambao unatajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 105 katika ujenzi wa barabara ya Mbeya mjini hadi Chunya mjini pamoja na kilomita 72 ambao inaelezwa kwamba umegharimu serikali shilingi bilioni 176. Mwandishi wetu kutoka Mbeya ni Hosea Cheo na ifuatayo ni taarifa yake.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu ziara yao wameianzia katika mradi mkubwa wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe.
Sikitishwa kama kamati na kuchelewa kukamilika miundombinu ya uwanja huu kwa sababu ya fedha ambayo kwa sura ya viwanja sio fedha nyingi.
Pia wamehoji namna zabuni ya utekelezaji wa ujenzi wa uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Songwe wa kutoa zabuni kwa mkandarasi aliyeshindwa kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mbeya mjini hadi kijiji cha Rwanjilo kilomita 36.
Kwa hiyo tunataka kujua kwamba kashindwa kutekeleza mradi ama ameshindwa kulipa ama ametekeleza nini na nini, ameachia nini.
Baada ya kutembelea mradi mkubwa wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe, wajumbe wa kamati ya miundombinu wametembelea utekelezaji wa mradi mkubwa wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mbeya mjini hadi Chunya mjini.
Inavyoonekana hii barabara, kushindwa kwa yule mkandarasi wa awali kumeifanya serikali itumie gharama zaidi, kwa sababu aliyekuja kuchukua nafasi ya yule mkandarasi amejenga barabara hii kwa kiwango cha fedha nyingi kuliko zile alizokuwa ametenda awali.
Baada ya kutembelea mradi wa barabara ya Mbeya hadi Chunya mjini, wajumbe wa kamati ya miundombinu wameitaka serikali kuharakisha utekelezaji wa ujenzi wa barabara muhimu ya kijiji cha Isyonje hadi Njombe kupitia wilaya ya Makete.
Mikoa yote ambayo haijaunganishwa kwa kiwango cha lami, ni lazima sasa serikali iangalie umuhimu wa kuunganisha barabara zile ambazo hazijaunganishwa kati ya mkoa na mkoa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.